Kawangware United wamezidisha uongozi wao kileleni mwa jedwali la ligi ya SportPesa Super 8 baada ya kuwatandika Zamalek mabao 3-1 kwenye mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa City. Mabao ya kipindi cha kwanza kutoka kwa Francis Thairu na Kola Ganusi yaliwapa Kawangware uongozi wa mapema, lakini Clifton Museka akasawazishia Zamalek bao moja kunako dakika 66. Hata hivyo, Kawangware walifanikiwa kufunga bao la tatu na kujihakikishia alama tatu muhimu ambazo zilifungua pengo la alama 5 kileleni. Katika mechi zingine, mabingwa watetezi Kayole asubuhi waliduazwa bao moja mtungi na Jericho FC.
This league now has 121 teams, more than 2,400 people who are now directly impacted by the league, and thousands of fans supporting grassroots football. That's why we say wakilisha mtaa yako.
This is the only facility that people can come and do this kind of sport here. So we hope that we can have at least Nairobi having a similar small facility in each of the constituencies so that we can take the pressure off City Stadium and other facilities.
The county has recognized that sports is a very important thing to keep the youth out of trouble, keep them away from crime, but we've got to make it viable.